Guys, hebu read that text hapo chini, then please help this lady, advise this lady accordingly, kwa sababu hata mimi nimejaribu kumadvise. She should just move on na life yake, kwa sababu the thing is, the moment ushaleta mpoa wako huko, there is nothing you can do about it. Hauwezi mdeport, wewe si serikali, hakuna place mliandikiana kwa akifika huku kwa atakurudishia pesa yako, na huyo ni mpoa wako. So this should be a lesson to most of the people wenye wanataka kuleta wapoa wenu huku. Ukijua mpoa wako mguu ni swipe to unlock, yeah? Chungana na yeye. Ukimleta huku utashikwa na chest pains peke yako, kwa sababu hata huku naye kuna watu ambao wako ready kwa project kama hizo, kudeal na vitu kama hizo. Ukijua mpoa wako ni yule ikinyesha ipiti, ikinyesha ipiti mbele yake, wanasemanga shimo ni shimo, ya nyoka ndio mbaya. Chungana nayo. Ukijua mpoa wako ni mtu si mtrustworthy, ati utampatia pesa yako hata kurudishia. Usipeane vitu in privacy alafu kisha ukuje hapa ati unataka kumwanika in nani. Sisi tutakucheka tu kwa sababu who told you? Who told you? You know? So anybody mwenye ako hapa, please try to advise this lady. Anybody mwenye ako hapa pia anafikiria kiujinga kama hii, try, kwa sababu kuna wengine utawaleta, yes, they will help you, mtashikana, mtasaidiana, but kuna wengine pia utaleta huku kama saa uchali au mdemu. Sasa paka amemblock mtu ambaye alikuleta amekublock na nini, umeblock paka sponsor, una block aje sponsor? Hey, hey. Eh? So hii ni funzo kwa watu ambao pia pesa wao inawashanga. Hiyo pesa yako fanya nao project, saidia nao wazazi wako huko, watoto wako waeke kwa hata kama ni kwa pension or nini, waeke huko hiyo pesa lalange na huko kwa investment, kwa bonds, kwa nini, ziweke na huko, kwa sababu hao watu wengine wenye mnafikirianga mnakuanga na emotions, ati nyinyi mnakuwa overwhelmed na emotion until you don't think. Wewe una think na love, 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 love itakufanya ikurambe. Ndio hii sasa. Achia roho, kazi ya roho tulisema ni kupitisha damu. Maneno ya kupenda achana nayo. Akili kwanza. Jiestablish. The moment uko huku ukijiestablish, ukirudi home mpo wako atakuheshimu. Uko huku rudi home mkono tupu, utapata alishaoa bibi yako kwa bibi watatu juu ataoa akiruka na ile pesa yako. Mm? So anyway, anybody mwenye ako hapa, try to advise this our lady, kwa sababu this is what a lot of ladies and guys as well go through. Mm? Unatoa mpo wako home, unamtumia investment yako yote, savings zako zote kumleta huku, kumleta huku ameanza kufungulia kila mtu mguu ni swipe to unlock. Mm? Unaleta chali yako pia huku, ndio yeye akishafika huku ni mungei mungei, anashindwa hata kujiendeleza kimaisha. So this should be a lesson to most of watu ambao wako huku nje. You should learn from this.